Fanye nini? Tupone. Kwa nikamwambia mdomo wako, Biblia nikamwambia tufungue Mithali 31. Akasema mwanamke mwema hufungua midomo yake kwa hekima. Yaani kama ambapo naomba nitumie lugha sio mbaya, lakini wanasema kama mwanamke anaweza kujizuia kutongozwa na watu, ndivyo midomo yake inatakiwa ijizuie kwa namna hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu akiachia mdomo wake, akiachia kutongozwa na kila mtu, huyo mwanamke ni bomu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima uwe na hekima ya namna unafanya nini? Unaongea. Sasa sio mwanamke peke yake, hata mwanaume. Usiongee maneno kwa sababu limekuja kichwani. Ongea maneno baada ya kutafakari. Ukijenga msingi huo, I say, maisha yako yatabadilika sana. 90% ya matatizo unaweza kuwa unatembea nayo ni kwa sababu ya midomo. Lakini amua kuzuia mdomo, ongea points, ongea mambo ambayo ni ya msingi, mengine kaa nayo. Mtu mmoja akasema ukiona mdomo unataka kuongea sana, chukua maji kunywa. Yaani uwe na maji pembeni. Ukiona tunataka kuongea bila kufikiria, kunywa maji ili maneno yaingie tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda uani anakuwa ametoka. Kwa hekima ni lazima ikuongoze katika midomo, na utaishi na Mungu kwa vizuri sana kwa namna hiyo. Kwa sababu kuongea kwako ndiko unaweza kuwa mateso au ukaleta baraka. Haleluya. La pili, anasema moyo wa mtu unatakiwa usiwe mkaidi, usiwe na uovu ndani yako. Mimi katika maombi ambayo nafanya kila siku asubuhi, hapa nimekuja nimetoka kwenye maombi, ni kwamba Mungu niumbie moyo safi, kwa sababu moyo una udanganyifu mwingi na sijui moyo wangu unawaza nini. Wakati unakuja na mawazo ya ajabu kweli, mpaka unasema hivi nimeokoka kweli? Yesu asifiwe. Lakini ni kwa sababu moyo umejaa nini? Sumu. Ni moyo wa mwanadamu. Una imagine vitu ambavyo mpaka unasema hivi kwa ndani yangu ndio vinatoka hivi vitu. Sema kwa sababu uone tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wakati unasema ala, hivi kuna mambo huko ndani yanawaka moto, kwa sababu moyo umejaa uovu. Baba, niumbie moyo safi. Kwa muombe sana Mungu akupe moyo safi. Hiyo sio mwanadamu, hiyo utengenezi wewe. Unaweza kuwa muombaji mzuri kila siku kanisani, lakini moyo wako ni mchafu. Moyo wako umejaa mabaya. Ndani ya moyo ndiko kumejaa chemchemi ya uzima. Baba, ng'oa mapando mabaya ndani yangu, niumbie moyo safi. Jambo la tatu, anasema mtu ambaye amsingizii mtu mwingine. Ni kawaida sana watu kumsingizia. Ukikutana na mtu unamwambia, hey, unamjua fulani yule? Ah, yule namjua, hata mume wake yuko hivi au mke wake. Naongea kitu ambacho anajijui. Anasingizia mtumishi fulani, unamjua mtumishi mwanani sijui huko. Ah, yule anatumia nguvu za giza. Umeenda kumwona akienda kwa mganga huko unakotaka kusema wewe. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda kukutana naye huko mnakosema unakwenda kwa mganga. Kwa nini watu wanakaa na maneno ambayo hawana uhakika nayo, kusema vitu ambavyo sio sahihi? Mwisho anaongea kuhusu macho. Macho ya Mungu yanawaangalia waaminifu, na sisi tuna faida moja kwamba ndani ya moyo wako umempokea Yesu. Kwa jifunze kutokuwa na hila, usiwe mtu wa nia mbili. Tunapokuona kwa nje ndivyo uwe ndani. Kama Mungu anatakiwa kuumbie moyo safi, unapomuona Sako kwa nje na moyo wake pia uko hivyo hivyo, anachokisema ndio uhalisia wake, hana ingine ndani yake, hana ya pili, Waswahili wanasema. Na Mungu anatamani apate watu waaminifu. Leo tumekuja nyumbani mwa Mungu, tunaenda kumshukuru kwa sababu ya neema yake. Kama Bwana angehesabu maovu, nani angesimama? Haleluya! Kama Bwana angehesabu dhambi zetu, nani angekuwa na ujasiri wa kuweza kusema anasimama? Lakini huruma za Mungu, rehema za Mungu zimetuhifadhi. Haleluya, zimetupa kibali. Leo tumepata neema ya kuja. Kwa mshukuru Mungu, mwambie Baba asante kwa ajili ya ahadi zako. Nikiliangalia neno lako na kushukuru, niumbie moyo safi kupitia neno lako. Anasema neno lake likasafishe kama hisopo. Kazi ya neno ni kusafisha. Kwa hiyo Baba, nisafishe kwa neno lako, nisaidie katika jina la Yesu. Inua sauti yako tena mbele za Bwana. Baba, tunakushukuru tena asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako ambayo imekuwa juu yetu. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo ambao Mungu wetu umetupa neema ya kuwepo katika nyumba yako kukuabudu wewe. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Matendo yako makuu yanatisha kama nini. Rehema zako kuu zinatisha kama nini. Asubuhi unena asubuhi na jioni unena jioni. Tumeuona mkono wako Bwana, tumeona fadhili zako Bwana, tumeona uwema wako Bwana, hata umetupa kibali cha kuiona saa.
Pigania Bwana, umewaangusha maadui zetu. Leo umetupa kibali cha kuwemo nyumbani mwako. Tunakutukuza, tunakubariki, unastahili. Ndipo tunaiweka ibada hii mikononi mwako. E Roho Mtakatifu, nena nasi Baba, tuko tayari kupokea kutoka kwako. Isafishe mioyo yetu, safisha roho zetu kwa hisopo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa ajili ya kwenda mbele za Bwana nitamani tuimbe wimbo mmoja, alafu beti ya kwanza na ya pili, alafu tuendelee. Wimbo namba 61, tumesikia mbiu Yesu Roho aponya. Tumesikia mbiu, Yesu Roho aponya, tangazeni kote, Yesu Roho aponya, chini amrio, nchini na baharini, enezeni mbiu hii, Yesu Roho aponya, imbeni na vitani, Yesu Roho aponya, kwa nguvu ya Kombozi, Yesu Roho aponya, imbeni wenye shida, unapoumwa moyo na kaburini imba, Yesu Roho aponya, mawimbi ni uwene, Yesu Roho aponya, wenye dhambi jueni, Yesu Roho aponya, visiwa na vibe na nchi shangilieni, nchi shangilieni, Yesu Roho aponya, upepo utangaze, Yesu Roho aponya, mataifa yashangaa, Yesu Roho aponya, milimani bondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi, Yesu Roho aponya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Asubuhi ya leo kwa neema ya Mungu tunaingia katika siku ya pili ya mfululizo wa maombi yetu, Vazi la Kibali. Mimi nakwambia kama nilivyokuambia, bandu na bandu huangusha gogo, tone na tone hujaza tena bahari. Haya mambo sio kwa siku moja, na aliyekwambia kwamba Mungu anabadilisha mambo kwa siku moja amekudanganya. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Kwa ratiba yake, kwa wakati wake, anaweza kufanya mambo makuu ambayo hatuwezi kuelewa, hatuwezi kuelezea, wala hatuwezi kujua. Tunapoenda kuomba kwa mlima huu, ninaona kila shida ya maisha yako ikiondoka katika jina la Yesu. Auta jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Sikiliza kwa makini. Kitu kikubwa katika habari za nuru tulichosoma, la kwanza ni mpango wa Mungu kufunuliwa ndani yake. La pili, kibali cha kuhifadhiwa. Wote tunasafiri kila siku, wote tunakutana majambazi kila siku. Watu wanapokuja kanisani asubuhi, kuna nyoka wanapita, Kuna wadudu wabaya ambao hata hawajai kutokea wala hawajui wako wapi. Kuna kitu kinaitwa kuhifadhiwa. Nuhu alitakiwa angamie na wale watu, lakini Mungu alimpa neema Nuhu ya nini? Kuhifadhiwa. Kwa muombe Mungu, hata kama watu 10 wanaanguka katika kanisa, katika mahali unapoishi, hata kama watu 10,000 wanaanguka kushoto kwako, Mungu akuhifadhi wewe katika jina la Yesu. Haleluya. Hata kama utatokea ugonjwa mbaya kama corona, COVID, sio corona, na ukaua watu wengi, Mungu akuhifadhi wewe katika jina la Yesu. Kwa tunaenda kuomba neema ya kuhifadhiwa, kwamba gharika lilipita dunia nzima, Nuhu na familia yake walihifadhiwa. Kwa omba Mungu kuhifadhiwa wewe na familia yako. Baba, ninaomba neema kusema, Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaomba malango ya kuhifadhiwa yawe juu ya maisha yangu, kibali cha kuhifadhiwa kikawe juu ya roho yangu katika jina la Yesu. Yanapotokea majanga, yanapotokea matatizo, e Bwana, sababisha nikaweze kuhifadhiwa katika jina la Yesu. Omba Mungu kwa ajili ya familia yako, omba Mungu kwa ajili ya kuhifadhiwa. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaomba kibali cha kuhifadhiwa katika jina la Yesu. Baba, asubuhi ya leo katika jina la Yesu ninaomba kibali cha kuhifadhiwa, kuhifadhiwa na kuepushwa na magonjwa, kuhifadhiwa na mashambulizi ya majambazi, kuhifadhiwa na ajali mbaya katika maisha haya, kuhifadhiwa na matatizo magumu kwenye maisha. Ninaomba kibali cha kuhifadhiwa katika jina la Yesu. Hifadhi familia yangu, hifadhi kizazi changu, hifadhi jamii yangu, hifadhi kanisa hili Bwana. Tunaomba kibali cha kuhifadhiwa katika jina la Yesu. Tunaomba kibali cha kuhifadhiwa katika jina la Yesu. Tunaomba kibali cha kuhifadhiwa katika jina la Yesu. Baba, tunaomba kibali, malango yaliyofungwa yanayozuia hifadhi, efata asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tunamaliza maombi haya, naomba nikwambie kitaeleweka. Haleluya. Adui atapiga magoti na ninaona Mungu akikuinua katika viwango vingine katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.